Dodoso za Mbinguni.
Kutoa sadaka sio dhambi.
Hizi ni dodoso za mbinguni.
Ni dodoso za mbinguni.
Mpenzi mtazamaji wa Buludoza TV, majina yangu ni Apostoladi. Karibu tena na tena wewe ambao unazidi kutufuatilia katika kipindi chetu cha Dodoso za Mbinguni. Tulikuwa wote kipindi kilichopita na leo nimerudi tena kukujuza mengi zaidi au kukuletea mengi zaidi yanayohusiana na Dodoso za Mbinguni. Kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa na swali ambalo tuliweza kukutana na nabii wa Mungu na tukamuuliza na yeye akatujibu kama ilivyopasa. Lakini siku ya leo pia yako mengine ambayo tutayajua zaidi. Kumbuka kipindi kilichopita tulijifunza na kuelewa mbingu ni nini, nini maana ya mbingu, na nabii wa Mungu akatujibu akituambia sio mbingu ila ziko mbingu, make ziliumbwa. Na katika kusema akasema mbingu ni mtumishi wa Mungu. Nabii wa Mungu, karibu sana, karibu sana kwa mara nyingine.
Asante sana. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu tena.
Na mimi nawashukuru timu Dodoso za Mbinguni kwa jitihada mlizo nazo kuhakikisha kwamba watu mnawafikishia habari njema za Mungu wetu.
Amen, amen. Lakini pia kipindi kilichopita ulitueleza kuhusu mbingu, ukatuambia mbingu ni watumishi wa Mungu, na ukatutolea mfano ya kuwa mtu akija kanisani akiinua mikono yake na akamaliza pale kuokoka, watu wanapiga makofi kwa udhihirisho katika maandiko kuwa mtu mmoja akiokoka, malaika mbinguni wanashangilia.
Yeah. Yes. Wanashangilia.
Lakini ukatutolea nukuu katika kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu, na hapo ndio ukachengana na swali letu kwamba sio mbingu ila aliziumba mbingu, maana yake zipo nyingi, na ukatuelezea kuwa mbingu ni watumishi wa Mungu.
Yes, yes. Yes.
Sasa katika wote watumishi wa Mungu tumekaa kama sisi Dodoso za Mbinguni, tukatafakari hayo mambo na tukapata kitu kimoja na ambacho tungependa tukuulize ili hata mtazamaji wetu aweze kuelewa. Je, mizu au watumishi wa Mungu ambao wote ulisema ni mbingu, je, wote ni mbingu halali za Mungu? Karibu sana nabii wa Mungu.
Asante. Kwa ufupi niseme hapana, si kwamba wale wote ambao wanakuja mbele za watu na kusema ni watumishi wa Mungu kwamba tayari ni mbingu halali za kimungu. Lazima uelewe jambo moja.
Ndio.
Jambo lolote ambalo ukikutana nalo wakakwambia hili ni genuine, kwa maana kwamba ni halali, uelewe kwamba kuna feki yake. Jambo lolote ambalo ni genuine kuna photocopy yake. Mahali popote ambako zinatajwa habari za ufalme wa Mungu aliye hai, lakini ukakuta kumetawaliwa na tamaduni nyingi za kibinadamu, utaratibu mwingi wa kimwili wa kibinadamu, hiyo sio mbingu halali ya Mungu. Kwa maana panapotajwa habari za ufalme wa Mungu aliye hai, mara nyingi hakuna tamaduni nyingi za kibinadamu. Ndio maana kwetu sisi ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo, Yesu akawa anahimiza sana, anasema enendeni kwa Roho, kamwe hamwezi kuzitimiza tamaa za mwili. Kwa mahali popote, huduma yoyote ambayo unakwenda kwa kuta zinatajwa habari za ufalme, lakini ukichunguza kwa ndani kuna tabia nyingi ambazo ni tamaduni za kawaida za maisha ya kawaida ya ubinadamu. Hapo hiyo inakuwa sio mbingu halali. Unawezaje kutofautisha hili? Mahali popote ambako utakwenda utasikia wanahubiri wanasema Yesu anaokoa, lakini watu hawaokoki, wanabaki wale wale. Unakuta mtu amekaa mahali almost miaka 10, lakini hali yake alionayo haijawahi kubadilika ukilinganisha na siku ile anaingia kwenye wokovu. Maana yake hiyo sio mbingu sasa. Mahali kunakotajwa habari za wokovu watu wanaokoka. Mahali kunapotajwa habari za uponyaji watu wanapona. Kinachoweza kutufungua macho na uelewa kwamba hii sasa ni mbingu halisi ya Mungu. Kweli watu wanapokwenda pale wanapata majibu ya yale wanayoyatafuta. Amen. Ndio maana unaona leo injili ya uamsho iliyopo sasa hivi inaenda inakinzana zaidi na taratibu nyingi za baadhi ya dini. Kwa maana dini zilikuja zikiwa na wazo zuri na lengo zuri, lakini baadaye zikaanza kuingizwa taratibu ambazo hazihusiani na utaratibu wa Mungu. Na ukishaanza kuingiza tamaduni zozote zile ambazo hazihusiani na Mungu, hiyo sio mbingu, inafutwa. Ndio maana tunakutana na yale maandiko kwamba mbingu za kwanza zimekwisha kupita, sasa ni mbingu mpya. Mbingu mpya manake ije na ule utaratibu ambao Mungu anahitaji kuiona sura yake halisi. Mfano, sura halisi ya Mungu ni uzima, uponyaji. Nazungumzia uponyaji. Ni watu kubadilika kutoka katika utu wa kale na wakawa na utu mpya. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana kwamba wokovu ni hali ya kuhamishwa. Unatolewa katika hali fulani unapelekwa katika hali nyingine ambayo ni ya neema zaidi. Maana yake kuokoka sio ile kukesha unaomba, amina, au kulala milimani unaomba, no. Kuokoka maana yake kuna jambo la hatari lilikuwa linakufuatilia, lakini ghafla umekutana na msaada, lile jambo halijakugusa. Hapo tunasema huyu ameokoka. Lakini kama unasema nimeokoka na ukiulizwa una miaka mingapi, unasema na miaka 5, 10, 20. Tukikuangalia hali yako uliokuwa nayo mwanzoni, tabia ulizokuwa nazo mwanzoni bado ni zile zile. Wewe bado hujaokoka, wewe ni mjanja aliyeokoka. Kwa hiyo niseme swali lako limejikita kwenye kwamba je, watumishi wote ni mbingu halali za kimungu? La hasha. Narudi pale pale kwenye msimamo kwamba jambo lolote ambalo ni genuine kuna photocopy yake, kuna fake yake. Kwa hiyo kuna watumishi halali, yani wapakwa mafuta halali, na kuna watumishi fake. Wapo. Kuwatambua ni baada ya yale ambayo kuna ishara. Yesu alisema kutambua kwamba hawa ni mitume wa kweli, ni manabii wa kweli au ni wa uongo, mtaangalia matendo. Matendo, tabia. Amina. Ukishaona matukio we mwenyewe utajua hii kweli ni mbingu halisi ambako natakiwa na mimi niingie hapo au nijitenge nayo, kwa sababu kule kuna ghadhabu. Mbingu yoyote unayoingia kuna mvinyo iko, ukiinywa ile mvinyo ndiyo inatawala akili yako. Psychologically, kile unachokisikia mara nyingi ndicho kinaupa nguvu mwili. Kwa hiyo ukisikiliza vitu ambavyo sivyo vitakupotezea ule uelewa halisi ambao utakusaidia ufike kwenye hatima yako. Kwa hiyo unatakiwa uelewe jambo moja kwamba si kila mbingu ni mbingu halisi ya kimungu. Kuna mbingu zingine hazitokani na Mungu kabisa. Hapo inahitaji jicho la tatu la kuchunguza na kugundua kwamba kipi sahihi, kipi si sahihi.
Sawa, asante sana nabii wa Mungu, nimekuelewa. Nafikiri kwa faida ya mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia, na wewe mtazamaji atakuwa ameelewa kuwa kumbe si kila mbingu, si kila mtumishi ni mbingu, si wote.
Halali ya Mungu. Na.
Amen. Amen. Asante sana mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe, kushare kwa rafiki yako kwa ajili ya kupata mengine zaidi. Tutakutana kwa kipindi kingine kinachofuatia. Amen.
Hizi ni dodoso za mbinguni.
Bulldozer TV, reconnect